Wapi? Kuja kidogo. Gichuki.
Ndio wako ndani.
Ndio wakili. Ndio wakili.
Siwaambie.
Si alikubali.
Hmm?
Mimi nimeambiwa saa hii
Ako wapi jamaa? Ako wapi?
Twende tumlete na gari. Na ndio tumemkujia.
Aende aletwe na gari.
Tumchukue na gari. Twende station.
Sasa anatibiwa aje? Sasa anapelekwa aje na hajatibiwa? Hajatibiwa kwanza tumpeleke kwenye
Hatujazuia.
Hatuzui kazi yenu, lakini
Haki ya kuja Kazi haezi inua mguu, is paralyzed from on Saturday. He has not been attended. Then he's been taken back to cell. How?
Kuja tukafungua file. Kuja tukafungua hiyo file.
Bili inakuwa cleared na
Mm.
Mbona wanataka kumalizia? Hakuna matibabu amechukuliwa kutoka on Saturday usiku saa 7 usiku.
Mm.
Today is on Tuesday. Hakuna matibabu amepewa, amekuwa pale paralyzed, kazi ni painkillers, tena anachukuliwa apelekwe cell.
Kwa hivyo alikuwa aende theater lini?
Alikuwa aende theater leo, amekuwa booked, namba iko ya theater, ako booked. Then asubuhi imefika, theater imekuwa imesimamishwa. We want to be answered why, then he's been taken back to cell. We want to be answered as a family. We want to know the reason as to why.
Attacked with what? By what?
With a bullet. He was attacked with a bullet.
Huyu aseme kidogo. Walikuwa wanampeleka wapi? Alikuwa anampeleka.
Tulisema hatutalipa hospitali, walikuwa wametupia makaratasi tulipe. Tuambiwe kwanza anatolewa kwa nini na hajatibiwa na ako kwa mikono ya askari. Akipelekwa, akirudishwa sela na hajatibiwa,
Ni vile wameanza vita.
Wanaongea huko na kina Dan ndio
tutasaidika na nini? Na
Oh, sawa.
mpewe solution.
Ngoja tutulie basi, ngoja tutulie.
hawataki kujibu hata kuwauliza swali hawataki.
Wameanza vita hapa.
Kulipa.
Hii ilitokea usiku, hata hatujaelezwa kama familia, hatujaelezwa.
Songea, songea pande.
Amekuja sasa, amewekwa huku ndani since Saturday usiku. Sasa matibabu tumefuata kama familia, hakuna matibabu amepewa. He's been given painkillers. Then on today he was supposed to visit theater. Early morning, then theater has been cancelled. Then tunaambiwa anarudishwa cell na tayari hapo mguu.
Mi kwa majina yangu ni Cecilia Nyambura Gishimo. Mwenye amelazwa huku ni brother yangu Samuel Kirato. Sasa sisi tuliitiwa kama ako amelazwa hosi, si tukakuja tukapata alishutiwa Sunday usiku, Saturday usiku ikikucha asubuhi. Sasa tukaambiwa ameletwa huku ndio aweze kutolewa bullet. Tukakaa kutoka hiyo Sunday, tukakuja tukaambiwa tulipe, tumpeleke x-ray, aende, tulete CT nini? CT scan. Na tukaenda tukalipa na tukaleta. Kuleta ikasemekana result haitatoka hiyo siku, itatoka on Monday. Si tukagojea Monday. Na wakati tulikuwa tunatoka tulikuwa tumeambiwa anaweza tolewa hata usiku, asubuhi tu utapata ametolewa, ati daktari atapatikana usiku. Asubuhi Monday tukapata hajatolewa. Tukashida na yeye hiyo the whole day ya Monday. Ndio tukaambiwa atatolewa leo sasa. Na tukakonfirmiwa kutoka saa 6 ya usiku tusimpee chakula yoyote. Juu asubuhi anaingia theater. Asubuhi mwenye tuliacha alale tukampigia simu. Akatuambia already ameanza kuletewa maguo ya kuingia theater na akawekwa hata namba ya kuingia theater. Dakika kidogo tukapigiwa simu Ati hiyo theater imekansuriwa. Kuambiwa imekansuriwa ndio tukakuja. Kukuja tukaambiwa tena amedischargiwa. Sasa tukashangaa amedischargiwa na alikuwa ingia theater. Sasa sababu ya kufanya hakutolewa, hakuingia theater ndio hatujaelewa sisi kama familia. Kukaa tukaambiwa tuende tuchukue bill ndio tulipe, ndio tupewe clearance atoke. Kupewa bill ndio tukafikiria, tukajiuliza juu tunapewa bill tulipe atoke. Akitoka ako mikononi mwa nani juu ako na askari, ako na ulinzi hata akiwa hosi. Sasa tukaona akitoka atapelekwa, atarudishwa cell na huyu mtu hajatolewa, hajatibiwa na alikuwa ameletwa atibiwe. Sasa kujaribu kuuliza maswali hawatujibu. Hiyo ndio sababu imefanya tulete shida. Tunaona vile tulikataa kulipa, wenyewe walishukua hiyo bill na wakaenda wakalipa. Sasa walikuwa wamekuja kumchukua.
Kwa hivyo polisi wenyewe ndio wamelipa bill.
Ndio wenyewe ndio wamelipa bill. Polisi wenyewe ndio walilipa.
Wamelipa.
Sasa vile sisi tulikataa, wakasema mmekataa. Tukawaambia si kukataa. Hata kama sasa hatuna pesa, tunaweza tafuta pesa kama tumejulishwa chenye kinaendelea. Na tujue mgonjwa juu hajatibiwa, anatolewa hosi aende wapi? Juu kama mgonjwa ameletwa huku atibiwe na hajatibiwa, anarudishwa cell akakae aje? Si hiyo ni kumuua? Kukaa akaona huyu mtu amekuja na ameanza kumchapa. Yeye kama mtu alifikiria ni mikola. Sasa akaanza kukabiliana na yeye. Vile watu walianza kukuja ndio akajisema yeye ni polisi, kulingana na vile mgonjwa anaelezea. Anasema Wamasai walikuwa wamekaa huko kando, lakini huyu amefika kwake ako peke yake. Alianza kumchapa. Sasa ile hali ya kujichunga mwenyewe na ajui huyu ni nani, walianza kuchapana. Vile sasa huyu aliona watu wameanza kuingia, ndio akasema mimi ni askari. Kusema ni askari ndio alitoa bunduki akamshoot. Kushutiwa ndio alikuja akashukuriwa na hao askari wengine wakamleta huku. Sasa shida yetu si ingine, hata kama alikuwa amekosea, wangengojea atibiwe, akitibiwa ndio wamchukue.
Kwa hivyo ako na risasi iko upande gani kwa mwili?
Iko hapa kwa mguu ya left, hapa kwa joint, kwa waist.
Kwa hip joint hapa.
Hapa.
Madaktari wamesema nini? Iwezi toka ama itatolewa?
Ilikuwa itolewa, walikuwa wamesema itatolewa. Sasa saa hii tunajaribu kuwauliza sababu ya kufanya haijatolewa, wanatuambia ati tubuku clinic akuwe akikuja. Sasa shida ni moja, huyu mtu anarudishwa cell na ako na risasi kwa mguu. Atakuwa analetwa aje nini na kuko atakaa aje, na hata kutembea hawezi tembea, hata kumtoa walikuwa wamesukuma gari wamtoe hiyo kitanda, wamtoe na kitanda wamweke kwa gari.
Clinic.
Hiyo gari yake.
Sasa tulikuwa tunataka kujua anatolewa aende wapi na atakaa aje kama hajatibiwa akirudishwa cell. Si hatuna shida na kumshika kwao, juu kama ako na makosa si hata angerudi kujibu ni mashtaka kama ametibiwa. Hiyo ndio shida yetu kama familia. Hatuna shida na hospitali, hatuna shida na askari. Shida yetu ni mtu wetu hajatibiwa na anatolewa akiwa anasukumwa na gari na kitanda, awekwe kwa gari apelekwe polisi. Na tukiwauliza swali hawatujibu. Hiyo ndio shida yetu. Tunataka kujua amedischargiwa aje. Juu sisi tuliambiwa tulipe amedischargiwa. Na tukiuliza kwa sababu gani amedischargiwa na hajatolewa ile kitu alikuwa anakuja kutolewa, hajatibiwa kutoka hiyo Sunday, anapewa tu painkiller. Sasa imefika amedischargiwa, ndio tulikuwa tunataka kujua kwa nini amedischargiwa, kwa nini anarudishwa cell kama hajatibiwa. Sisi watu wetu, watu wao tuko na haki ya kujua kwa nini.
Mimi naitwa Paul Kirato na hii kijana ni mtoto ya dada yangu, na niliitwa nyumbani kama huyu kijana amepigwa risasi Jumamosi usiku. Singeweza kuja usiku, nilikuja Monday, Sunday asubuhi, na nikifuatilia sana nasikia askari wenyewe ndio walimpiga. Walikuja, walipokuja akaona hapa iko na danger. Yeah. Alipoona kuna danger ndio akajaribu kutaka kujua ni nani huyu na ako na nguo ya raia. Yeah. Ndio hapo wakashikana kidogo. Kushikana kidogo ndio mob walipokuja, watu wengi walikuja wa mob. Walipokuja ndio askari akarudi akasema, akaona watu wamekuwa wengi, akasema mimi ni askari. Basi watu mob wakawachana, ndio wakamchukua. Huyu kijana anafanya kazi ya Uber, ya taxi. Na si mwizi, hana record ya wizi hata moja. Sisi tunajua yeye ni mzuri.
Kama kuna makosa ingine ile sisi hatujui iko, hatuwezi kata na hatuwezi kusema hana makosa, kwa sababu kama ana makosa ingine ya kando hatuwezi kujua. Tunataka akitoka hapa awe ametibiwa, asiende na risasi kwa station. Kwa sababu akienda na risasi kwa station anaenda kufanya nini? Atalala namna gani? Atalala wapi? Hiyo ndio kitu ile tunataka. Hakuna kitu kingine. Amepigwa risasi upande ya left hapa kwa joint hii ya hapa ya mguu, na huyo askari alimgonga kichwa na rungu ya Masai. Alichukua rungu ya Masai na akampiga kichwa. Ndio huyo akabaki unconscious. Ni askari wa hapa Dandora. Hawa wanasema ana kesi, na tukiwauliza hawataki kutuambia ni kesi gani.